Basi baba askofu ametutuma na yeye amekwenda huko, amekubali kumwacha katibu wake, akamwambia wewe nenda kule Mnazi, mimi nitakwenda huko, basi wewe nenda kule. Na mimi pia nikatumwa nikaja hapa kama alivyonitambulisha. Jina langu ni Dr.Msoka, nafanya kazi kule KCMC, ni daktari bingwa, lakini pia ni mhadhiri, nafundisha madaktari wa kawaida na madaktari wale wanaokwenda kuwa bingwa. Ninasali kule kanisa la Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria kule Mwenge. Ni makamu mwenyekiti halmashauri wa Jimbo Katoliki Moshi. Sasa nitaendelea pale alipoishia, na kuna limoja ambalo hakuligusia, lakini kwenye malezi hapo hapo naamini hamtachoka, kwa sababu ndio shida kubwa sasa hivi. Kila mtu anazungumza malezi, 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 malezi yameporomoka, maadili yameporomoka, si ndio? Pale kwa watoto au kwenye kushiriki sasa kwenye kumleta mtoto, kwa sababu sema ile ndoa ni sakramenti, si ndio? Mungu anatushirikisha au anamshirikisha binadamu katika uumbaji. Katika ile sakramenti ya ndoa sasa, wanandoa katika kabla ya kushiriki ile sakramenti kuna sala, kuna sala kwamba Mungu nakuomba, ikikupendeza naomba nipate padri, naomba nipate daktari, naomba nipate injinia. Sio kama kwenye nia huku tunasema nia mbalimbali. Kwa imani Mungu anafanyaje? Anatenda, kwa sababu anatushirikisha nini? Hiyo ofisi. Yaani tunapofanya vile tunashirikiana na Mungu katika tendo la nini? La uumbaji. Sasa kama tukiomba kwa imani, kwa nini atunyime? Kwa hiyo pia pale kuna kufanyaje? Kusali, kama vile tunasali kabla ya kula na baada ya kula, na hata wakati wa kazi na vitu vingine vyote. Mungu anatenda na maajabu yanafanyika, miujiza inafanyika kila leo. Sasa nijikite kwenye hiyo mada ya vijana. Sasa vijana iko makundi mengi, lakini hapa tunaanza na kundi lile la watoto wa shule. Tutaangalia na makundi mengine ya vijana, kwa sababu ni sehemu kubwa sana na ndio sehemu ambayo kidogo kwa sasa inatakiwa kutilia mkazo mkubwa sana, kwamba hawa vijana wanahitaji kufundishwa tunu msingi za maisha kama vile usikivu, nidhamu, utu wema na uwajibikaji. Alikuwa anazungumza hapa Baba Padre usikivu, akazungumzia swala la usikivu na nidhamu, akazungumzia swala la utu wema, unyenyekevu. Unyenyekevu ndio zao la baraka nyingine zote. Yaani ukijifunza kuwa mnyenyekevu, ukanyenyekea, yaani ndio kitalu cha kuzaa baraka nyingine zote zote huku duniani zinapokuwa. Unapokosa unyenyekevu, unakosa vitu vingi. Sasa hawa vijana tuwafundishe waweze kujua hizi tunu za usikivu, nidhamu na utu wema na uwajibikaji. Wajifunze kuheshimiana na kuwa na mahusiano mazuri baina yao katika jamii. Kwa hiyo wanakuwa kule shule, lakini unakuta kwenye jamii kwanza baina yao kule shule mahusiano yanakuwa sio mazuri. Wakija pia katika jamii mahusiano pia yanakuwa sio mazuri. Sasa unaweza ukaona ni taifa au jamii ya namna gani inakuja kuijenga huko baadaye. Dhamiri zao ziendelee kuwa kulelewa ili kuwajitambue yaliyo mema na kuyatenda na yaliyo mabaya na kuyaacha. Sasa dhamiri ni nini? Tulishajifunza huko nyuma kwenye seti zilizopita, lakini zipo dhamiri nyingi. Tukajifunza dhamiri kuu ni mbili. Kuna dhamiri hai na dhamiri mfu. Dhamiri hai ni ile inakwambia hichi ni chema, hichi ni kibaya. Dhamiri mfu haijui mema. Yaani ushakuwa na dhamiri mfu, ina maana wewe hata kuua huoni kwamba ni shida, si ndio? Lakini ukiwa na dhamiri hai, kuna kile sauti kinakwambia hichi ndio. Sasa ile ni roho wa Mungu, ndio dhamiri hai. Tuwafundishe na waendelee kuwa na hizo dhamiri. Wanahitaji sana kufundishwa somo la dini kama alivyoeleza Baba Padre.
Kweli tunahitaji kuwafundisha somo la dini, na hili somo lipo kwenye ratiba za shule. Kuna somo la dini, amelizungumza hapa vizuri, lakini kuna sehemu nyingine ikifika lile somo la dini, kuna sehemu kweli kuna upungufu wa walimu wa dini, lakini kuna sehemu nyingine hata kama wapo hawafanyi, wanafanya vitu vingine tofauti. Ndugu zangu, tuangalie tu wenzetu hao. Kuna mwalimu mmoja alitolea ushuhuda wakati tunaandaa hizi seti kwenye mikutano yetu, akasema wale wenzetu ikifika Ijumaa, si ndio siku ya sala, yule mtoto kama ni kipindi cha sala cha dini atakwenda. Sisi Wakristo wa Katoliki tuna shida gani? Tunawapeleka mpaka Jumamosi na Jumapili, kwa nini? Mbona wale hata hiyo siku yao wanaiheshimu? Sasa tusipoangalia tunakwenda sehemu ambayo itakuwa sio. Sasa changamoto ni nini? Changamoto kwa hawa vijana katika sekondari zenye upungufu wa walimu wengi hutumia muda vibaya. Yaani unakuta sasa walimu wale wa dini kule wapo wachache. Kwa hiyo wale wanafunzi badala ya kutumia ule muda kujifunza masomo yale ya dini wanatumia ule muda vibaya. Kuna sehemu nyingine wanakwenda makatekista. Sasa hivi jimbo linajitahidi kupeleka makatekista kusoma na wanatusaidia sana, lakini sehemu nyingine zinakuwa na upungufu. Wako katika hatari ya kujiunga na makundi maovu. Tuelewe kabisa ile kundi la vijana katika umri huo ndio ule umri ambao wa kujaribu jaribu, ule umri wa kujaribu jaribu. Yaani mtoto kijana akivuka vizuri pale basi anakwenda vizuri, lakini pale ndio ule umri ambao wanajaribu, wanatamani kujaribu kila kitu, na ndio mahali ambapo kunatokea uharibifu. Wanapenda sana kutumia simu na kutafuta maudhui mabaya. Simu ni nzuri, lakini kuna namna ambayo ukiitumia basi unakwenda kwenye maudhui mabaya na mtoto anaanza kuharibika kwenda kwenye mambo ambayo sio. Sasa hivi kuna mambo mengi kwenye ulimwengu yamebadilika. Umesikia kuna ushoga, kuna ulawiti, kuna mambo ya hiyo wanaita LGBTQ. Hayo mambo yapo sana, wanajifunza huko na mwisho wa siku wanaharibika. Sasa nini kifanyike? Parokia ihakikishe kwamba somo la dini linafundishwa mashuleni. Kwa hiyo kila parokia, kwa mfano hapa Mnazi, nafahamu kwamba kuna shule ziko za sekondari ni zipi na ngapi, walimu wako wangapi. Kuna wale chama cha walimu nafikiri kinatana na kinatambulika kwenye parokia. Kuna katekista, kama kuna sista mtawa pia, hiyo ratiba inajulikana. Semina mbalimbali wakati wa likizo zifanyike, hasa wale wa bweni. Vijana wahamasishwe kushiriki katika ibada. Kwa hiyo unakuta wengi wao wakishakwenda shule hasa hizi za bweni, sasa kwenda kanisani tena inakuwa sio jambo lao. Wafundishwe namna nzuri katika matumizi ya simu na mitandao, yaani wafundishwe kuchagua yanayojenga katika mitandao. Kama nilivyosema, mitandao ni uwanja mpana. Kijana anaweza kuchagua aende kwenye mema ama aende kwenye mabaya, kuendana na namna ambavyo. Sasa tukiwaita kwenye hizi semina parokiani, basi tuwafundishe waende kwenye yale mambo mema ambayo yanajenga na sio yale mabaya ambayo yanabomoa. Vijana wajiunge katika mashirika na vyama vya kitume mashuleni, mfano Viwajimo, Mtakatifu Aloisi, Bikira Maria, TYCS na kwaya. Sasa hao ni vijana walio mashuleni. Kuna vijana ambao wako maparokiani. Hapa wapo na nini wapo. Vijana watambuliwe na kuthaminiwa kama sehemu muhimu ya kanisa. Ukijifunza sana utagundua kwamba vijana wanapenda sana kutambuliwa na pia kuthaminiwa. Nasema hivi kwa sababu kuna kundi lingine la vijana ambalo sitalizungumza hapa, lakini tulishaliita kwa semina, hawa vijana bodaboda. Si mnawaelewa? Wengi si wanawakimbiza, wanawaleta mpaka hapa, wanaishia hapo getini, alafu wao wanafanyaje? Wanarudi, wanakuja kanisani? Hapana. Sasa tuliwaita kwenye semina. Baba Askofu Mhashamu aliandaa semina kubwa sana hapo Kristo Mfalme. Walikuja na bodaboda hapo, yaani nasema kama sisemi hivyo, lakini kama ilikuwa ni kutaifisha zile bodaboda afu zikauzwa, tungeweza kujenga kanisa. Walikuwa ni wengi mno. Sasa pale ukiwatambua kama waendesha bodaboda, kwao kidogo ilikuwa kama inakera, lakini walitamani waitwe Maofisa usafirishaji. Tukatumia lile neno. Sema kweli lile somo liliingia vizuri sana, ile semina. Lakini mwishoni alipokuja kuhitimisha Mhashamu Baba Askofu alirudi tena kule kule tu kwamba hawa ni waendesha bodaboda na lazima wajitambue. Sawa wanapenda kutambulika, sawa utaita maafisa usafirishaji, lakini je, wanajitambua? Wanatambua wanafanya nini? Kama hivyo nilivyosema kwamba wao kazi yao ni kukimbiza watu kanisani, lakini wao hawaingii. Sasa hawa vijana wa parokiani basi tuwafundishe wajitambue, wafundishwe kutekeleza wajibu wao katika kanisa. Yapo majukumu mengi katika kanisa ambayo wanaweza wakahusishwa na wakayafanya. Parokia inahitaji kuwekeza katika kuwaleta pamoja. Mara nyingi wanaletwa pamoja kwenye semina, kwenye makongamano, kwenye matamasha, basi wanakuwa na ule umoja, wanakwenda. Wafundishwe tunu za maisha, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo unaweza ukawafundisha wakaenda kwenye zile tunu msingi za maisha. Kuna changamoto moja ni ukosefu wa ajira na pia vijana kukosa ubunifu na uwezo wa kujiajiri. Sasa hivi tatizo la ajira ni kubwa sana, na wengi ndio hao unaona wamejiweka kwenye bodaboda huko, wengine kwenye bajaji, wengine kwenye biashara ndogo ndogo. Lakini sasa wajengewe uwezo wa ubunifu na uwezo wa kujiajiri. Wanafahamu mambo mengi na wakiwezeshwa wanaweza. Wako katika hatari kubwa zaidi ya kujiunga na makundi maovu na kujiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya na vinywaji vikali. Ukienda kuangalia hata bodaboda, jaribu tu kupita hata wakati wa jioni, utasikia harufu ya bangi. Utakuta wengine wanatafuna majani, yaani kama mbuzi, huku nguchu zimejaa tele, anatafuna sana saga. Hivi vinaitwa vya life, good life, walikuwa wanavizungumzia baba padre hapa. Ni vitu ambavyo vinawekwa mfukoni. Sasa kweli unakwenda pale unamuona kijana kama yule na bado unamchukua akusafirishi, unajitakia mema Kristo. Kwa hiyo sasa wengi wanatumbukia huko kwa sababu wanafanyaje? Wanaelimishana, wanapeana na nini za namna hiyo kwamba maisha yameshagonga, kwa hiyo sasa tufanye haya. Lakini kumbe tunahitaji kuwarudisha katika mstari ambao unatakiwa. Kuna wanaokata tamaa ya maisha na kuingia katika msongo wa mawazo. Hili ni kubwa sana. Wanalizungumza sana sasa hivi kwamba kuna tatizo la msongo wa mawazo. Ni hivi karibuni, kama mtakumbuka, ni tukio ambalo ni la simanzi kidogo kwa hapo KCMC, binti mdogo tu wa miaka 30 alikuwa amesomea na amekuwa daktari bingwa wa watoto. Lakini kilichotokea ni nini? Alijinyonga. Mliona kwenye mitandao. Sasa hawa vijana tukiwaacha wanakwenda kwenye mambo ambayo sema kweli tusipokaa nao na tukajifunza nao, tukawa marafiki nao, wanaingia kwenye hali ambazo kusema kweli mwisho wa siku hata sisi tunajuta kwamba ningejua, ningekuwa nimeongea naye kisingetokea hicho kilichofanyaje kimetokea. Sasa fikiria binti wa miaka 30 ambaye hata hajaolewa, amemaliza kusoma ubingwa, lakini amejitundika, amekufa. Hivi ninavyozungumza alishazikwa na watu wamesahau. Sasa nini kifanyike? Wafundishwe kumtumainia Mungu. Unaona sasa hapo malezi yanapokuja, kwamba yale malezi msingi kuanzia kwenye familia kule ni ya muhimu sana. Ndio anamfanya mtu awe alivyo na akasimama kama alivyo, kama amepata yale malezi msingi vizuri. Kujifunza kujikabidhi kwa Yesu kwa njia ya sala na kusoma maandiko matakatifu. Tulisoma kule kwenye sala na maadhimisho kwamba tunazo tunu. Moja ni hii maadhimisho ya Ekaristi Takatifu hapa, ni Yesu mwenyewe. Kuna somo ambayo ni Injili na ni Biblia takatifu, alafu tunayo mapokeo. Hizo ni tunu ambazo kweli ukizishika na ukasimama, basi hakuna kitu ambacho kitakutingisha. Wafundishwe kuwa thabiti na kusimamia imani yao. Wajiunge na mashirika na vyama vya kitume, mfano kwaya, viwajimo na viwawa. Kuundwa jumuiya za vijana. Kule kwetu zipo, sijui kama hapa Mnazi zipo, lakini zipo jumuiya za vijana na wanafanya vizuri sana. Na pia kuna namna ambao wanawezeshwa na wanatoa zaka, wana bahasha za kwao kabisa za zaka, wanatoa na wanawajibika, wanakwenda vizuri. Wapatiwe katekesi endelevu. Kwa hiyo katekisimu isiwe ni pale mwisho baada ya kusoma komunyo ya kwanza na kipaimara alafu basi, hapana. Unajua mahali tuna Angalia, tuje tuweke mkazo pia ni hapo kwamba mtoto amesoma komunyo ya kwanza, kasoma kipaimara, akimaliza kipaimara aidha ataingia kwenye shirika la Mtakatifu Aloisi au ataingia shirika la Bikira Maria, si ndio? Asipokuwa hapo, ina maana amekwenda sekondari. Sasa hapo hatuwaoni tena, tutakuja kumuona wakati wa ndoa. Wako mapadri wanasema, ukimuuliza aliungama lini mara ya mwisho, anakuambia wakati amepata kipaimara, na hapo sasa amekuja kwenye ndoa. Kwa hiyo hapo katikati hapo kuna gepu kubwa. Kwa hiyo haya mafundisho ya katekisimu yanatakiwa yawe endelevu, yasiishie pale kwenye kipaimara, yawe endelevu. Ipo katekisimu ile ya mafundisho yale ya komunyo na kipaimara, na kuna katekisimu kubwa ya kanisa. Na utagundua kwamba kwa yale mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara, mara nyingi hawasomi kwa kuelewa, wanasoma kwa kukremisha, si ndio jamani? Si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa kwa nini tunasema yawe endelevu? Yawe endelevu ili waweze kuwa sasa na ule uelewa, wanapozidi kukua wanakuwa na ule uelewa. Kwa hiyo hayatawatoka, wataishi yale maisha na hata ingia kwenye hizi hali nyingine tunazisikia kama msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivyo. Semina mbalimbali kuhusu tunu za maisha, heshima, kuwajibika na kujitathmini. Juhudi za kuwapatia vijana fursa za kujifunza stadi za kazi zifanyike. Semina za ujasiriamali. Na pia vijana wafundishwe kuwa na mahusiano mazuri wao kwa wao. Sasa unaona wengine, kwa mfano mimi nipo kule kwenye chuo, wao wanachofanya unakuta msichana na mvulana wanachukua chumba kimoja, wanasema wanapunguza gharama, si ndio? Wanachangia kulipia kile chumba ambapo wanasoma chuo, si ndio? Yaani wanapoishi vile kwenye kile chumba, sio wanaishi kama wanafunzi, wanaishi kama wanandoa, si ndio? Lakini sasa katika hiyo miaka ya kusoma labda ni mitatu au minne au mitano, wanakuwa wameshazoeana kiasi kwamba akija akitoka pale tena hakuna anayemtamani mwenzake. Huyu anamwambia naenda nyumbani, nikirudi tutakuja tuendelee. Akienda hivi harudi. Binti anaingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo sasa tuwafundishe haya malezi ya namna hiyo, kwamba zile njia za kutafuta za fupi fupi, shortcut, zinawapeleka kwenye njia ambayo ni mbaya. Kundi lingine sasa tunaingia, kuna makundi mengine ambayo tumesema tumeacha huko kwa sababu hayo tulishayafanyia semina na mengine tutakuja kuyafanyia semina, kwa mfano ya walemavu na kadhalika. Lakini kundi lingine ambalo tulilenga kwenye swala la malezi ni watu wa ndoa. Japo sasa kwenye hii masuala ya ndoa tumetengeneza seti nyingine ya familia na ndoa, itakuja huko baadaye, lakini ni vizuri pia kugusia hapa kidogo kwa sababu inaingia kwenye swala zima la malezi. Ukiangalia kwa msingi kabisa swala la ndoa, hili ni agano ambalo kwalo mume na mke huunda kati yao jumuiya ya ndani ya uzima na upendo. Imeanzishwa na kupewa sheria zake na Mungu mwenyewe. Anasema ndio sakramenti, sakramenti ya ndoa. Kwa maumbile yake imepangwa kwa ajili ya mema ya watu wa ndoa, pia kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Kama nilivyosema, binadamu anashirikiana na Mungu katika uumbaji. Kati ya batizwa limeinuliwa ili Kristo katika hadhi ya sakramenti. Kwa maana hiyo, kama alivyosema Baba Padre, ndio kitalu cha miito yote. Kule kama padri, Baba Padre hapa ametoka kwenye familia, mimi hapa nimetoka kwenye familia, nyinyi hapa mmetoka kwenye familia. Kumbe familia ndio kitalu cha miito yote. Injinia yeyote yule ametoka kwenye familia, na familia inaanza na pale kwenye ndoa. Sasa kuna maandalizi. Ndoa zinahitaji maandalizi. Ni vizuri muda wa maandalizi kwa wale wanaotaka kufunga ndoa uwe mrefu wa kutosha, ili kufundishwe mambo msingi kuhusu ndoa. Hapa tunafanya mafundisho ya ndoa nafikiri kwa miezi mitatu. Wanakwenda kwa majuma matatu, inatangazwa, alafu wanafunga ndoa. Lakini kwa hali ambayo imeonekana na kwa maoni ambayo tuliyapokea ambayo yalitoka kwa kwenu sisi na mimi waamini walei, ilionekana kwamba ule muda uongezwe. Lakini mimi sina jibu la kusema hapa kwamba utaongezwa ama utafupishwa, kwa sababu mwisho wa siku haya maandiko yatakuja kuandikwa, Yatawekwa katika kitabu kimoja na Mhashamu Baba Askofu atasaini, na hiyo itakuwa ni hati maalum ambayo itatumika katika jimbo letu. Lakini kumeonekana kwamba kuna changamoto katika hayo malezi, kwamba hawa wanandoa hawapati mafundisho yale yanaweza kuwajenga, kuwaleta katika maisha ya ndoa ambayo yatadumu kwa muda mrefu. Tumeshuhudia ndoa nyingi sasa hivi zinafungwa tena za gharama kubwa, lakini hazidumu. Kila mtu anajiuliza kumetokea nini? Hapa anasema kwamba wapate mafundisho kuhusu sakramenti wanazopaswa kuwa wamezipata kabla ya sakramenti ya ndoa. Sio sakramenti ya ndoa, tuanze na zile za awali ambayo ni ubatizo, Ekaristi, kipaimara na kitubio. Wakiweza kuzipata kwa undani, nini maana hizo sakramenti? Wajue kwamba ndoa ni agano ambalo mwanaume na mwanamke hujifunga mwenyewe kwa pingu za maisha kwa manufaa yao wenyewe kwa ajili ya kuzaa watoto na kuwalelea. Wajue kwamba ni muungano unaodumu kwa maisha yao yote, wakisaidiana katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Hakuna talaka hapa. Anasema alilolinganisha Mungu binadamu asitenganishe. Na mnakubaliana katika shida na raha. Sasa lazima kuwe na mafundisho ya kina humu nyuma. Sio kitu kirahisi. Mimi nazungumza hapa tu, lakini sio kitu kirahisi hivyo kama tunavyozungumza. Padre ameuliza hapa akasema, je, mnapendana? Akatoa mafundisho huko, mke upende mwanaume, mpende mwanamke, mwanamke mpende mwanaume, watoto watiini wazazi. Lakini sio rahisi hivyo, inahitaji sala na kufunga. Kristo, mnarejea kwenye ile Injili ambapo wanafunzi walikuja kumpa Yesu mrejesho kwamba tumeweza kutoa pepo na wametutii na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wengine waliwashinda, si ndio? Wakamuuliza Yesu, wewe unafanyaje, unaweza? Yesu aliwajibuje? Ni kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo hata ya mambo mengine ya ndoa watu wanasema ni magumu, lakini kwa kufunga na kuomba na kuunganishwa katika mafundisho, basi mambo yanawezekana. Watambue tunu muhimu katika ndoa. Yaani tunu ya kwanza ni upendo, ambaye amezungumza Baba Padri hapa kwamba sasa wewe hata kama mume wako ni mlevi, hizo changamoto tunazijua zipo sana. Mume wako sijui yuko hivi, sijui mke wako yuko hivi. Tunu ya upendo ni tunu ambayo inaongoza. Mpende, mpende, kamchukue kule baa, amelewa, Njoo hata ikibidi mogeshe, Pake mafuta, mpe nguo nzuri, mpe chakula kizuri, kweli ataacha kukupenda. Fanya mara mbili mara tatu hivi. Sio rahisi, lakini inawezekana. Uvumilivu, kuvumiliana, hizo ni tunu. Na kunyenyekezana. Tumesema unyenyekevu ndio tunu msingi.